Hello, mambo vipi? Hii ni Corner Flag na mimi ni Mbushi Kwilasa. Bwana, taarifa kubwa zaidi nyumbani Tanzania hii leo ni kuhusiana na tukio ambalo limetokea jana katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo ambao umewakutanisha Fountain Gate dhidi ya Simba katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Katika mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 1-1 huku Simba wakijifunga kupitia kwa Ladack Chasambi. Hebu tizama goli hili ambalo Chasambi alijifunga katika mchezo wa jana. Unaweza ukawa na maswali mengi ambayo unajiuliza. Ni nini alichokuwa anakiwaza Chasambi kabla ya kufanya tukio hili ambalo limeleta gumzo kubwa kwa mashabiki wa soka Tanzania, haswa kwa mashabiki wa Simba ambao wanaonekana kuumia zaidi. Baada ya tukio hili, mashabiki wa Simba wamekuwa na kauli tofauti tofauti, lakini wako wengine ambao wamediliki kutoa kauli ambazo ni kali kuhusiana na mchezaji Chasambi. Lakini je, tukio hili ni matukio ya kawaida katika michezo? Hebu tizama haya. Yana mfanano wowote na tukio hili? Lakini katika soka tunajua mambo kama haya huwa yanajitokeza na yanaweza kutokea mara nyingi zaidi, na inaweza kuwa ni sehemu ya funzo pia kwa mchezaji baada ya kufanya kosa kama hilo na pengine kumkomaza zaidi. Viongozi wenyewe wa Simba wanasemaje? Huyu ni afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally ambaye alizungumza baada ya mchezo akielezea hali hiyo na nini ambacho wanapaswa kukifanya kama wana Simba kuhusiana na mchezaji huyu Ladack Chasambi.
Unaokuja. Nani wa kumtetea Ladack Chasambi? Ni sisi familia yake Simba Sports. Kwa hiyo wana Simba tukasirike, lakini tusimchukie kijana wetu. Bado kijana mdogo ambaye anahitaji kupewa moyo zaidi, na wa kumpa moyo ni sisi. Ni sawa na unapokuwa vitani, askari wenu akijeruhiwa, hamwezi kumwacha hapo chini, mnamchukua, mnamweka begani, mnaendelea kupambana. Hatuna budi wana Simba kumchukua Ladack Chasambi, kumwambia asahau yaliyopita, aendelee kuipambania Simba.
Yako matukio mengi sana michezoni ambayo yamekuwa yakitokea ya aina hiyo na pengine kuleta changamoto kubwa kwa wachezaji, na wengine wamekuwa wakipata matatizo makubwa ya kisaikolojia. Je, nini kinatarajiwa kutokea kwa Ladack Chasambi ama nini ambacho kinaweza kumtokea mchezaji huyu? Pengine akifanikiwa kupita hili atakuwa ni mchezaji ambaye amepita magumu na kuwa na ukomavu mkubwa zaidi. Hii ni Corner Flag. Mimi ni Mbushi Kwilasa, asante kwa leo, hadi wakati mwingine.